Viongozi wengine wameanza kutoa siri zote za bunge la 13, awamu ya 13, ambapo wewe Mheshimiwa Mukunji na Mawathe, you are members. At least you're on the right side of history. Yaani kiongozi mmoja kwa bunge amejitokeza wazi kwamba walikuwa wanaongwa wazi waende wakamtoe kwa mamlaka Mheshimiwa Rigathi Gachagua. That admission peke yake inaonyesha wazi Rigathi was improperly impeached. You have, by your own admission, Bwana Junet, umekubali mulifanya makosa. So all of you actually, I think in terms of the public ethics, Provost, there's chapter 6 of our Constitution on integrity, national integrity and cohesion and all of that. Ikiwa viongozi wenyewe wamekiri hadharani kwamba waliongwa, wao kuanzia na Junet Mohamed should be cited as persons never able, they will never be allowed again to hold public office because wamekubali, walikubali wazi. Na number 2, Rigathi Gachagua should not even be thought of as somebody who has ever been impeached because hiyo mamlaka pia ilionyesha.